Karibu kwa mara nyingine mtazamaji wa Manyuz TV, tuendelee kupitia trending stories mbalimbali zinazoendelea kutokea katika mazingira yetu ya kila siku za burudani, michezo na kijamii katika A-list ya record labels zinazopatikana katika nchi yetu ya Tanzania na ambazo zinafanya vizuri. Hauwezi kuacha kuitaja WCB Wasafi ikiwa chini ya usimamizi wa msanii Diamond Platnumz Simba. Tumeona hivi karibuni katika record label hiyo kupungua kwa wasanii kadhaa ambao wameondoka katika record label hiyo kwenda kujisimamia wenyewe, akiwemo Harmonize ambaye kwa sasa ni CEO wa Konde Gang Music Label, Rayvanny ambaye kwa sasa ni CEO wa Next Level Music Label. E bwana, CEO wa WCB Wasafi Diamond Platnumz leo ameweka wazi ujio wa msanii mpya kwenye lebo hiyo baada ya ukimya wa muda mrefu wa kutokusaini msanii mpya katika record label hiyo. E bwana, baada ya kushare katika ukurasa wake wa Instagram kipande cha mkataba wa kujiunga na lebo hiyo ya Wasafi, katika posti yake hiyo msanii Diamond Platnumz katika upande wa Insta story ameandika hivi akiambatanisha na kipande cha mkataba: tarehe 2 mwezi wa pili 2023, another blessing day for the Blessings Kid. Atakuwa msanii gani huyu? Maana tumeona tu kipande cha mkataba lakini hatukufanikiwa kuliona jina lake. Ni new kid au ni msanii ambaye yupo katika mainstream? Baada ya masaa machache tu kupita, posti mpya ya msanii Diamond Platnumz aliyoshare katika ukurasa wake wa Instagram ilikuwa ni juu ya kutambulisha ujio wa ngoma yake mpya ambayo amepanga kuiachia siku ya kesho inayotambulika kwa jina la Zuena. Katika posti yake hiyo aliambatanisha na caption iliyosema hivi: Zuena saa 4 asubuhi kesho. E bana, hatujafahamu je, hii ngoma kweli itakuwa ni ya msanii Diamond Platnumz mwenyewe au itakuwa ni ya msanii wake ambaye amemsaini siku ya leo? E bana, tusubiri na tuone, kesho sio mbali, tutafahamu kila ambacho kipo nyuma ya panzia. E bana, tukutane tena katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV, uendelee kupata stories za burudani kama hizi zinazoendelea kukujia kwako kila wakati. Nikuage kwa sasa, endelea kuenjoy. Ciao.